نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والثناء عليه مع الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtegemezea sifa zake, wapendwa Waislamu, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani takatifu akiwanadia wanadamu wakati aliposema, ya ayuhan nasu, enyi watu, qad jaatkum maw'idhatun min rabbikum, yamewajia nyinyi hakika mauidha yatokao kwa Bwana wenu, wa shifaa'un lima fi sudur, na ni ponyo kwa yaliyomo moyoni, wa hudan, na ni uongofu, wa rahmatun, na ni rehma, lilmu'minin, kwa waumini. Ni shifa na ni uongofu na ni rehma kwa waumini. Aya tuliyoisoma ndiyo inayotupa mawaidha ikisema RIDHISHA NA UTHIBITI. RIDHISHA NA UTHIBITI, yani mawaidha unayoyatoa yawe ni yenye kudhibiti. RIDHISHA NA UTHIBITI. Waadhi ni nini? Waadhi kama wanavyosema wanalugha, huwa dhikru al-ahkam ash-shar'iyya maqrunatun bitarghibi wat-tarhib au at-tarhib. Waadh, mauidha ni kueleza mambo ya kisheria ikiwa yameambatana, kueleza mambo ya kisheria yakiwa yameambatana na kutia hamu au kutisha. Kutia hamu ili watu wafanye au kutisha ili watu waache. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kuwa hakika yamewajia nyinyi mawaidha yatokao kwa Mola wenu. Wanavyoni wakasema mawaidha makubwa ya kwanza yaliyotajwa au kusudio ya mawaidha makubwa yaliyotajwa hapa ni Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa nini wamesema hivi? Walhamdulillah, na Mwenyezi Mungu kawafungua wanavyoni Akili zikawa zinafahamu kwa upeo wa mbali, ndio wakaweza kutuambia haya, na Mwenyezi Mungu akawapa ufahamu kama huu. Wanasema ya kuwa kwa sababu Qur'ani au kitabu cha Mwenyezi Mungu ni kitabu ambacho kimekusanya ndani yake ma baina targhibi wa tarhibi, yaliyomo ndani yake kutokana na kutia hamu na vile vile ya kutisha. Qur'ani kuna sehemu inakutisha, lakini si kwa yoyote anayetishika. Qur'ani inakutia hamu, si kwa yoyote anayepata hamu, mpaka yule ambaye aliyetajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liman kana lahu qalb au alqa sama wa huwa shahid. Huyu anayepata targhib au anayepata tarhib ni yule mtu ambaye ana moyo ambao unapokea na kufahamu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana mashikio ambayo yanatega kuyasikiliza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna hadha al-insan yajidu at-targhiba bima fihi min al-Qur'an au tarhiba bima fihi min al-Qur'an. Anaweza kupata targhiba, akavutiwa, akafanya hamu, akafanya mazuri kwa yaliyomo ndani ya Qur'ani, maadamu ana moyo wa kisawasawa, moyo unaopokea, au akatishika akaacha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, kwa sababu ana moyo wenye kupokea hayo, kisha ana na mashikio yenye kusikiliza. Ndipo Mwenyezi Mungu asema au alqa sama wa huwa shahid, kwa sababu katika hizi nyoyo ziko tofauti, kama Mwenyezi Mungu anavyoeleza hao ambao hawawezi pokea. Amezungumza mahali ndani ya Surati al-Baqara akiwazungumzia Bani Israil akisema, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara, kisha zikaja kawa ngumu sana nyoyo zenu baada ya hapo. Baada ya yapi? Baada ya kuonyeshwa mambo ya wazi kama tokeo la kuuawa mtu yule wakawa hawamjui aliyemuua, wakataka kwa Mola ili awafahamishe nani. Walikwenda kwa Musa, Musa alayhi salam akawaambia, Mwenyezi Mungu awaambia chinjeni ng'ombe. Wakajadiliana na Musa, mbona watucheza shere Musa? Waambiwa, mimi ninawaambia sitaki kuwa mjinga kama nyinyi. Mola awaambia chinjeni ng'ombe. Basi mwambie Mola atwambie ni ng'ombe gani huyo. Tabu, chinjeni ng'ombe, chinjeni. Lakini akaleta tabu. Haya, ng'ombe ambaye anahitajika kuchinja si kijana si mzee, yuko kati ya umri huu. Isitoshe hamkalitegua tu mkachinja. Musa twataka kumjua na rangi. Ambiwa haya basi, ikiwa mataka kujua na rangi, ni ng'ombe mwenye rangi ya manjano tena ya kuvutia. Uliza utajibiwa, weka kikwazo utawekewa kikwazo zaidi. Tafuteni ng'ombe wa rangi ya manjano tena rangi yenye kuvutia. Sitoshi, ng'ombe huyu ametuchanganyikia sisi, twambie, sema na Mola wako. Musa awaambia kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo ng'ombe ni ng'ombe ambaye la dhalulu, naongeza na mengine sasa. Mola aongeza, hata ikiwa mwayelo, hata ikiwa kijana, si yuko katikati ya kijana na mzee. La dhalulu tuthiru al-ardha, siye anayedhalilishwa kulima, wala taskil hartha, wala kunyunyiza mimea maji. Musallama, tena aliyesalimika, la shiata fiha, hana aibu yoyote. Imekuwa kikwazo juu ya kikwazo.
Haya, wakamtafuta wakampata, wakakekewa gharama ya hali ya juu, wakashikana shikana, wakapata gharama ya ng'ombe kama ule, wakamchinja. Ilipokuja baadaye na kubainikiwa aliyemuua mtu wao ni nani, washamaliza hapo, Mwenyezi Mungu awaambia thumma qasat qulubukum. Ingelikuwa hapa tayari nyinyi mumuamini Musa na mkubali muwe ni watu barabara, mukaja tena na ukindani wenu. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara, nazo hizo nyoyo zilivyokuwa ngumu kama mawe. Tunavyojua mawe magumu, fahiya kalhijara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema basi ziko nyingine za hawa wanadamu zaidi, fahiya kalhijara au ashad, au ambazo ziko ngumu zaidi. Kisha Mwenyezi Mungu akubainishia kwamba hata hayo mawe yako laini. Wa inna min alhijara lama yatafajjaru minha al-anhar, katika mawe lama yatafajjaru minhu al-anhar, kuna yanayotoka mito hupasuka kukatoka mito ya maji. Wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma, kuna mengine hupasuka kukatoka chemchemi. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, miongoni mwa mawe kuna yanayopasuka pasuka, miamba ikavunjika vunjika, min ajli khashyati llah, kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, Mola hajaghafilika na munayoyatenda. Nyinyi muna nyoyo ngumu sana wanadamu. Sasa anayepata mawaidha akawa moyo wake sio huo kasat, basi ndiye anayekuwa amepata targhib au akapata tarhib. Huyu ndiye anayepata tarhib au anayepata targhib, mambo kama hayo. Fayambaghi lilinsan, basi yafaa kwa mwanadamu an yaidha nnasa bilquran, mawaidha ya kwanza awaidhishe watu kwa Qurani. Ikiwa mawaidha tuambiwa yamekuja na mawaidha ya kwanza ni Qurani, mwenye kutoa mawaidha atoe mawaidha kwa Qurani kwanza, wa bisunna, na sunna, wa bikalami lulama, na kwa maneno ya wanavyoni, wa bikulli ma yalinu, na kwa kila maneno yanayolainisha alquluba, nyoyo, wa biwajhiha, na yawe hayo mawaidha kwa njia zake, ila Allahi azza wa jalla, tena yakilenga mawaidha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu yanbaghi al-iqtisad, na kwamba hayo mawaidha yakitolewa yawe ni yenye kudhibiti, yadhibiti wakati, yadhibiti wanaoelisha, yadhibiti sehemu, yadhibiti hali. Ndipo mawaidha yanapofanya kazi. Yakiwa na hali kama hizi, yatakuwa ndiyo mawaidha yenye kudhibiti. Wa annahu yanbaghi al-iqtisadu fi al-maw'idha fala tukthir ala an-nas, usiwazidishie na ukawarefushia watu, fatumillahum, ukawachosha, watukarrihahum ilaihi, na ukawatukiza katika hilo mpaka wakaja wakaichukia Qur'ani. Walquranu wassunna, na Qur'ani na sunna ukiitumia katika mawaidha wa kalam, na maneno ahli ilmi, ya wenye elimu, kwa utaratibu wake yataweza kudhibiti hayo yote. Lianna nufusa, ni kwamba nafsi za wanadamu zikitolewa mawaidha kwa njia zake na kudhibiti, nafsi zinakaa sawa, lakini ikitolewa kwa njia ambazo sizo, isodhibiti sehemu, isodhibiti wenye kuelisha, isodhibiti wakati, Huchosha watu na nafsi za wanadamu. Idha mallat kallat, zikichoka husikia uvivu. Idha mallat kallat, zikichoka husikia uvivu. Wataibat, na kutaabika. Wasaimat, na zikakata tamaa. Wakarihatil haqa wa in kana haqa, na zikachukia haki hata kama kinachozungumzwa ni haki. Wa ahkamul wa'idhin, mbora zaidi wa kutoa mawaidha Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hilo Mola mwenyewe akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Angalia ahkamul wa'idhin aambiwa maneno haya, lingania katika njia ya Mola wako bilhikma, kwa hikma, wal mau'idha, na mau'idha alhasana, yaliyo mazuri, wajadilhum, na ujadiliane nao hao unaozungumza nao, billati hiya ahsan, kwa njia ambayo ni nzuri. Unapoambiwa ud'u ila sabili rabbika, yani ila dini llah, lingania katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi, dini ambayo yusiluka ila Allah, itakufikisha wewe kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Faman salaka dina Allah, yoyote atakayefuata dini ya Mwenyezi Mungu, ausalahu ila Allah, itamfikisha yeye kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na kufika kwa Mwenyezi Mungu ni mtu kufika salama, kufika kwa njia alizotaka Allah, kwa sababu ukifika kwa njia ambazo hakuzitaka Allah, kesho katika uwanja wa mahshar kutatokea munadi, mwenye kunadi alokuwa akimwabudu Allah, tangazo litakuwa ni hilo, aliyekuwa akiabudu jiwe kalifuate jiwe, alokuwa akiabudu mti kafuate mti, alokuwa akiabudu ng'ombe na vinginevyo ende akavifuate. Aliyekuwa akimwabudu Allah aje hapa. Hii ndiyo maana ya kwamba ukifuata kitabu na dini ya Mwenyezi Mungu itakufikisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au salaka ila Allah. Ndiyo hapa Mtume akaambiwa maneno haya, wakad dhakara fi hadhihi al-aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika aya hii, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Akataja mambo matatu. Jambo la kwanza, alhikma, ulinganizi wenye kudhibiti ni ule wenye hikma. Biinzali lumuri, biinzali lashya au lumur fi amakiniha, kuyaeka mambo mahali pake. Wa fil waqti lmunasib, tena kwa wakati ufaao. Wa bilkalami lmunasib, tena kwa maneno yanayofaa. Wa bilqauli lmunasib, na kwa kauli inayonasibiana na pale mahali. Hiyo ndiyo hikma. Ujue hapa paukali, lazima uwe mkali. Ujue hapa ni paupole, kuwa mpole. Hiyo ndiyo hikma. Usione kwamba hikma ni upole tu, la, kuna hikma yatakikana haraka na ukali, na kuna hikma kutakikana upole na utulivu. Hili tulijue. Pili lililotajwa almauidhatul hasana, mauidha mazuri. Lazima unayetoa mawaidha utoe mawaidha mazuri, mauidha ambayo talinu lqulub au tulinu lqulub, hulainisha nyoyo au hulainika nyoyo kwa mawaidha yale unayoyatoa, ndiyo mauidhatul hasana. Waturaqiqu, na kuzifanya nyoyo ziwe zenye Kusafika, biuslubin wa siyaghin, kwa uslubu uliokuwa mzuri na njia ya kuleta yale mawaidha kwa uzuri, wa biliqnai, na kukinaisha, bil adillati almuqni'a, kwa dalili zenye kukinaisha, ashar'iyya, tena za kisheria, lazima ziwe dalili za kisheria. Na mara nyingine ili iwe ni hikma, ni mauidhatun hasana, yawe ni yale mawaidha, mara nyingine ni adillatin aqliya, dalili za kiakili ikiwa zimechukuliwa kutokana na dalili za kisheria. Haya sisemi mimi, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe yuwaonyesha. Mara nyingine kwa sababu wanadamu, kuna wanadamu wanaokubali dalili za kisheria moja kwa moja, akiletewa dalili, akiletewa aya, akiletewa hadithi, anaikubali moja kwa moja, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana limu'mini wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran, haikuwa kwa muumini wa kiume na muumini wa kike pindi Allah akipitisha jambo, amehukumu jambo, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, kuwa wana khiari yao katika amri ile. Maadamu Mola amesema, wao huwa hawana khiari tena, kama tokeo la Zaid na Zainab. Alipokwenda kuposwa Zainab, wazazi wakaona Zaid huyu asili yake ni mtumwa, haiwezekani. Lakini walipoambiwa wale kwamba ni mtume ametuma, binti mwenyewe akakubali moja kwa moja. Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya hii kuonyesha kwamba kuna waumini dalili ikija moja kwa moja wanaifuata, hawendi huku wala huku, hawana khiari. Aina ya kwanza ya waumini katika dalili. Aina ya pili ni kwamba kuna ambao mpaka dalili ya kisheria iunganishwe na dalili ya kiakili. Sasa mwenye kutoa mawaidha yatakikana awe hivi. Haya, mchukue mtume wa Mwenyezi Mungu Ibrahim alayhi salam, akachukua dalili ya kisheria kuiambatanisha na dalili ya kiakili kumnyamazisha aliyemjadili. Ndio tunakwenda katika kifungu cha tatu, wajadilhum billati hiya ahsan, wajadili kwa lile ambalo ni zuri. Bwana yule mfalme alokuwa haamini amwambia, akimjadili Ibrahimu maneno ambayo ni mazito, hataki kuamini kwamba kuna Mola. Ibrahimu aulizwa, Mola wako nani? Asema rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Bwana wangu ni yule ambaye anahuisha na kufisha. Yule naye amwambia ana uhyi wa umit, na mimi nahuisha na kufisha. Ingekuwa ni mimi na wewe, waweza kuhuisha, waweza kufisha, wapoteza katika mjadala. Ibrahimu anakwenda katika dalili za kiakili sasa. Baada ya dalili za kisheria, anakwenda katika dalili za kiakili, anaichukua dalili ya kisheria kuiambatanisha na dalili ya kiakili kumkwamisha yule bwana. Hakumwambia alipochukua mmoja akamuua yule bwana, kisha mwingine akamwambia nda zako, akamwambia wewe bwana hukuhuisha wala hukufisha, wewe umeua tu, umetumia sababu za kuua. Hakumwambia hivyo Ibrahim, akamwambia fa inna Allaha yati bishamsi minal mashriq. Tumia akili uangalie, Allah hulitoa jua mashariki, na wewe faati biha minal maghrib, leo litoe magharibi. Kiakili tu. Fabuhita alladhi kafara, akakwama bwana huyu aliyekufuru kwa kiakili. Hakuwa na mjadala wa kuongeza neno baada ya kuambiwa fa inna Allaha yati bishamsi min almashriqi faati biha min almaghrib, akanyamaza kimya. Ndiyo maana hii ya kuambiwa wajadilhum billati hiya ahsan, hakuna mambo ya ngumi wala ya matusi. Akaambiwa maneno haya, akawa ni mwenye kunyamaza. Mwingine Njoo kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana mmoja aliyekuja kumwambia Mtume kuwa Mola hauishi. Makafiri walikuwa wanapanga kwamba hakuna baath, wanapinga moja kwa moja. Walipokuja na hali hii, kama inavyosema Qur'ani, waliposema man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, ni nani atakayehuisha mfupa ukiwa umetakalika umeoza? Mwenyezi Mungu ampa Mtume jawabu la kujibu, kul, sema ewe Muhammad, yuhyiha alladhi anshaaha awwal marra, atakayehuisha ni yule aliyeuanzisha mara ya kwanza. Kuunda mvigumu jamani, kuliko kurekebisha. Ametuumba pasina mfano, leo kutufufua ambao tayari tuna mfano ni sahali. Akamwambia jibu hivi, kul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Akamuongezea tena katika mahali pengine, wa huwa alladhi yabda'u alkhalqa thumma yu'idu, naye Mola ndiye anayeanzisha umbo kisha pia akaliregesha baadaye, kwa sababu ukifa wewe utaregeshwa baadaye. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kwa kumalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ard biqadir, kwani hakuwa yule aliyeumba mbingu na ardhi kuwa ndiye muweza zaidi ala an yakhluqa mithlahu, kuumba mfano wao? Bala. Swali limekuja awalaisa, na siku zote kilugha ikija swali kwa laisa, jawabu linakuja bala, bimaana alqubul, kwa kubali. Kwa nini? Aweza Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muweza wa haya. Sasa huku ndiko kujadiliana na watu billati hiya ahsan, kwa njia ambayo ni nzuri. Unamdhibiti unayempa mawaidha, unamdhibiti, humkimbizi yule anayekujadili. Na ikiwa pengine waona huwezi mjadala, nyamaza, ukamtafutia anayeweza mjadala aweze kujadiliana na yule bwana, kuliko wewe kukasirika na kumtukana yule mtu, pengine ukamfukuza au ukamkimbiza. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.